Yaani mtu anayehujumu Simba kwa namna gani na yuko ndani na yeye ndio kiongozi labda kwa mfano. Ananihujumu kwa sababu gani? Kwa sababu kama isipofanya vizuri maana yake wote wataonekana hawafanyi vizuri.
Sasa si yeye labda kuna
Yaani mimi sitaki kuamini kwamba kwa sasa kuna mtu anaweza akasema Mangungu peke yake ndio hafanyi vizuri.
hapana.
Kwa sababu saa hizi anayesajili sio Mangungu tu peke yake. Ni Simba Sports ndio inasajili, si ndio?
Yaani kwa mfano sasa hivi
Maana yake kuanzia Mo na kila mtu.
kwa wanachama wa Simba sasa hivi hataki kudili na mtu mmoja mmoja na kiongozi mmoja mmoja ndani ya Simba. Wanatakiwa kudili na bodi ya wakurugenzi nzima. Yaani yoyote ambaye anahusika na kile chombo hafai kuwa Simba. Wawe na kauli hiyo moja. Yoyote ambaye anahusika na ile bodi, kwa sababu ile ndio inaendesha Simba ile. Yaani ile ndio roho ya Simba. Ikitikisika ile pale Simba inakufa. Sawa eh? Maana yoyote anayehusika na ile bodi ya wakurugenzi, huyo ndo anairudisha Simba nyuma. Ndo anatakiwa kukaa pembeni. Sio Mangungu, yani sio kumtaja Mangungu, sio CPA za Masudi, sio Magori, sio nani. Yaani ukiwataja mmoja mmoja, ni kweli kila mmoja ana changamoto zake. Lakini haiwezekani mmekaa watu watano kwenye kikao alafu mshinde kupata kitu bora. Haiwezekani. Haiwezekani. Yaani mnavokaa watu watano sita, lazima mtapata kitu kibora hiki kimoja. Lakini leo bodi ya Simba ni kama, yani inavyoendesha mambo yake ni kama inaendeshwa na mtu mmoja. Yaani ni kama ni wazo la mtu mmoja. Akiamua tu bwana leo Janchaza huwa auzwe, anauzwa. Kesho utasikia Maurice Abraham anauzwa hapo. Na taarifa yake kuna hela nzuri tu imewekwa mezani. Sasa kama wameamua kumuuza Janchaza huwa ambaye pesa yake ilikuwa inaonekana kidogo kuliko Maurice Abraham, maana naye kuna uwezekano naye akauzwa. Sasa hao wote wakiuzwa Simba inabaki na nini? Kwa hiyo ile bodi nzima wakurugenzi ile inatakiwa kujitathmini yenyewe. Ijitathmini ipasavyo. Na 99% ya viongozi ambao wanaunda ile bodi ya wakurugenzi waliingia tangu 2021 mpaka leo 2020 na ngapi?
Na sita.
26. Na tangu wameingia madarakani, Simba ubingwa wa mwisho wameuchukua 2020, 2021. 21, 22 walipoteza ubingwa kwa mara ya kwanza kwenda Young Africans. Na ndio msimu ambao hawa viongozi wameanza kufanya kazi. Yaani 21, 22 ndio msimu wao wa kwanza kuanza kufanya kazi. Tangu wameingia wameshinda ngao ya jamii mara hii moja. Mara hii moja Tanga pale.
Taji ambalo lina mara nyingi halina tija.
Mara nyingi halina tija. Ndio kitu pekee wameshinda. Na tuzo ya mashabiki bora barani Afrika. Ndio vitu pekee wameshinda mpaka sasa. Hawa viongozi ambao wameingia tangu 2021.
Robo finali wewe uzioni.
Simba silishaingia huko nyuma robo finali. Si imekuwa mwendelezo tu.
Sasa kupata mwendelezo nafikiri kitu kidogo.
Sasa alimradi wewe sio unayeanzisha. Wameanzisha watu wengine huko.
Mbona kupata mwendelezo wa ubingwa imekuwa ngumu?
Sasa mwendelezo wa ubingwa imekuwa ngumu, si wamezidiwa. Sasa robo finali sasa hivi kwa standard ya mpira wetu, kwa timu kama Simba, Yanga zinavyosajili kufika kawaida. Umeona kufika kawaida. Kwa hiyo sitamani kusikia mwanachama yote wa Simba anadili na mtu mmoja mmoja ndani ya Simba, kwa maana ya viongozi. Wao watakiwa sasa hivi kudili na ile bodi ya wakurugenzi ile kwa ujumla wake.
Kwa ujumla wake.
Wajiuzulu ama watoke wote bila kujali huyu ni wa Mo, huyu ni wa nani. Hao ni watu watoke, waingie watu wapya, wasuke tena vitu vipya.
Ila Mo abaki.
Hata Mo akiondoka sawa tu, kwa sababu sasa hivi sina timu sasa haifanyi vizuri.
Sawa.